Karibu tena mtazamaji, tuendelee. Tuanze kule Taita Taveta ambapo kucheleweshwa kwa fedha za hazina ya NGCDF sasa kunatatiza sana sekta ya elimu maeneo mengi humu nchini, na haswa jambo ambalo sasa limefanywa washikadau wa elimu huko maeneo ya Wundanyi, Taita Taveta kujadiliana na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi zaidi ya 300 waliofaulu hawatakosa kujiunga na kidato cha kwanza. Hezron Kimari anaarifu kutoka maeneo ya Wundanyi.
Naam, wakati muhula wa kwanza wa mwaka 2024 umeanza katika eneo bunge la Wundanyi, mbunge wa eneo hili ameonekana kuweza kuandaa warsha ama hafla ya kuweza pia kuwatambua wanafunzi ambao wamefanya vyema zaidi na pia vile vile kuweza kuwapatia ufadhili, na tutakuwa tunazungumza naye aweze kutuelezea kwa kina kuhusiana na mradi huu na pia baadhi tu ya changamoto ambazo zimeweza kuzungumziwa katika sekta ya elimu katika eneo hili na pia katika ngazi ya kitaifa. Pengine mheshimiwa, tuelezee kuhusiana tuna baadhi ya zoezi la leo na unazungumziaje kuhusiana na swala zima la elimu katika taifa hili?
Asante sana KTN News. Kwanza ni washukuru sana kwa sababu mpata nafasi ya kuja kushirikiana nasi hapa Wundanyi. Sisi hapa Wundanyi mambo ya elimu tumeyapatia kipaumbele sana, na kwa miaka kama 6 hivi tumeona matokeo ya Wundanyi imeenda yakiboreka. Tulianza tukiwa na watoto wachache sana wanafanikiwa kwenda chuo kikuu, lakini leo hii tuko na watoto wengi tu. Wazungu wanasema we've quadrupled our numbers za kwenda chuo kikuu, na pia tumeona shule zetu za upili na za msingi zote zinajitahidi kupeleka performance katika kiwango chengine. Na mambo haya yote tunashukuru kwa sababu tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na stakeholders wote, washikadau wote wa elimu katika sub county hii ama katika eneo bunge hili. Tumekuwa na kipindi kizuri sana na wao. Ndio maanake sisi kila mwaka tunatamani ama tunafurahia kusherehekea matokeo ya watoto wetu ili tuendelee kutia motisha zaidi wale ambao bado wako shule. Na niseme tu leo, hii shughuli ya leo tunafanya mambo matatu ya muhimu. La kwanza, tuna wazawadi wanafunzi na walimu ambao walifanya vyema katika shule zao mwaka uliopita ama mitihani ya mwaka uliopita. Na pia tuna zawadi shule, kando na walimu na wanafunzi, pia shule tunazizawadi. Alafu pili, kuna watoto ambao wamefanikiwa kwenda shule za upili lakini hawana uwezo kabisa. Hapa Wundanyi tulifanya baseline survey, tuka identify nyumba ambazo hazijafanikiwa, ziko na umaskini wa hali ya juu sana, na tukaona kwamba kupitia elimu tunaweza kuamua katika uchochole huo wa umaskini. Sasa leo watoto 300 tunawapatia ufadhili wa kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Sasa leo tuna commission 300 scholars wa hapa tunaita Smakiba scholars ambao tutasomesha kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Alafu tatu, tunachukua wale watoto wako form 4 katika different schools, 50 of them, ambao tunawa commission kuwa tumewashika wakiwa wanaingia form 4, tunalipia fee yao ya form 4 na wakifanikiwa kwenda chuo pia tunaendelea na wao. Asante.
Mheshimiwa, umezungumzia kwamba leo mnatoa fedha ama mnatoa ufadhili kwa wanafunzi zaidi ya 300, lakini tumekuwa tumesikia wabunge wengine wakilalamika kwamba hawajapata fedha za hazina ya kitaifa ya maeneo bunge. Hebu zungumzia hilo. Je, wewe ushazipokea fedha hizi pengine, na pengine kuchelewa kwa fedha hizi zinatatiza vipi swala zima la elimu na maendeleo katika eneo bunge?
Asante sana. Kwanza kwa kweli kuna changamoto na CDF. Hawa watoto 300 tunawafadhili na wengine 50 ambao tunafadhili under University Direct Program. Kwa sasa hatuna pesa hata shilingi ya CDF. Na hili ni swala nyeti ambapo serikali ya William Ruto itabidi ijipige, ijikakamue zaidi, maanake watu wanarudi shule na hakuna pesa wameleta. Kile kinachonisaidia hapa kwa kufadhili watoto hawa, nina uhusiano mzuri sana na walimu wakuu, principals. Sasa tumekaa na kikao this week, tumeketi kwa masaa mengi kukubaliana kwamba watoto hawa ambao tunawafadhili leo tunawapatia certificate of scholarships tukingoja pesa ya hazina ya CDF iingie. So leo tunawapeleka shule, walimu tushakubaliana, tumekubaliana, tumecome up na MOU na walimu kwamba watoto wetu wataingia shule next week bila kulipa chochote. Alafu tukingoja hazina ya CDF pesa zikija ndio tulipe hiyo karo. Pili, kuna wale wafadhili ambao hunisaidia kusomesha watoto. CDF peke yake haitoshi kusomesha watoto. Wafadhili nao uzuri, wafadhili kama Kenya Kids wameniambia by next week pesa zao zitakuwa zimeingia. Kuna Undugu Mentorship inatufadhili watoto 10 ambapo wao pia wameniambia wao watakuwa wakilipa polepole, next week watalipia wengine. Na wafadhili ambao wananisaidia kununua kama watoto uniforms na nini na nini. Sasa niseme CDF ndio 90% of this program inakuwa sponsored na CDF. Without CDF kweli watoto hawa karibu 250 watakosa kwenda shule. So we just calling upon the government, if there's anything that they should do now, yani hata vile wanapenda kuchelewesha, hata afadhali wacheleweshe mshahara ya wabunge, lakini walete pesa ya CDF.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia, hiyo ni kauli ya mbunge wa eneo la Wundanyi Danson Mwashako akiwa anatuelezea tu baadhi ya mikakati ambayo ameiweka, lakini bado ameweza kuelekezea kidole cha lawama kwa serikali, hasa Wizara ya Elimu katika suala zima la kuchelewesha fedha za hazina ya maeneo bunge, hasa akisema ucheleweshaji wa fedha hizo na serikali kuu unaonekana kuweza kutatiza miradi ya katika maeneo bunge, na hivi tu anaiomba serikali iweze kuangalia swala hilo ili kuhakikisha wanafunzi wanaweza kupata ufadhili. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron.